Mshindi wa kwanza anapata milioni 20 za Kitanzania pamoja na ahadi nyingi ambazo mheshimiwa amezitoa hapa, elimu na vitu kama hivyo. Mshindi wa pili anapata milioni 3 za Kitanzania na sio kuondoka mikono mitupu, na mshindi wa tatu anapata milioni 1 ya Kitanzania. Naomba tafadhali washiriki top 3 ya Bongo Star Search All Stars please kwenye stage, Patrick Alsina, Leonard Sunday na Asagwile.
Akianza kusoma pale akiwa anatangaza stop kuanzisha upya ile kuwatosa.
Naomba bahasha ya mshindi wa tatu ikabidhiwe kwa Madam Rita tafadhali. Okay. Sasa ni muda wa kumtambua mshindi wa tatu. Hii ni Bongo Star Search All Stars ya kwanza ya aina yake. Washiriki wamepata nafasi ya kurekodi nyimbo kwenye hii na pia kutengeneza videos na kufanya mengi makubwa. Sasa tunamtambua mshindi wa tatu.
Okay, season 13 Bongo Star Search All Stars. Washindi wote hawa ni washindi. Mshindi wa tatu mwaka huu 2013 ni Patrick Asina.
Naomba zawadi ya Patrick Alsina, hundi ya milioni 1 tafadhali kwa Patrick Alsina kwenye stage. Okay, all right. Patrick, naambiwa hundi utapewa kule utakapofika. Asante sana. Na sasa tumebaki na washiriki wawili. Mmoja kati yao ndio mshindi wa Bongo Star Search All Stars. Haijawahi kutokea kama hii. Tuko tayari kumfahamu mshindi? All right. Naomba bahasha ya mshindi namba 1 ipelekwe kwa Mheshimiwa Mohamed Mchengerwa atusaidie leo kumtambua mshindi wa Bongo Star Search All Stars. It's been a long time coming. Naomba chungulia tu ili usitumwagie siri zote. Chungulia tu mheshimiwa, soma tu mwenyewe alafu utatutajia. Tupo tayari kumfahamu mshindi? Nadhani mshindi ni nani? Siwezi kusikia. Mheshimiwa.
Na niwapongeze washindi. Bahasha hii naona ina majina yote mawili, na mshindi wetu ni Asagwile Mwasongwe.
Mimi binafsi Bwana Leonard nitampa zawadi, pamoja na kwamba Leonard yuko wapi?
Leonard, please, rudi kwenye stage. Leonard, tafadhali kwenye stage. Naomba makofi kwa Leonard Sunday, mshindi wa pili wa Bongo Star Search All Stars. Makofi kwake tafadhali.
Tunawapongeza wote hawa, mshindi wa kwanza na mshindi wa pili. Kwa mshindi wa pili huyu nitamkabidhi kwa Mrisho Mpoto. Yuko wapi Mrisho? Nitamkabidhi kwa Mrisho Mpoto ili na yeye aende studio, pamoja na kwamba mimi nitatoa fedha ya kupeleka studio, mimi nitampeleka huyu kijana studio, akarekodi audio, akarekodi na video, lakini pia atakuwa sehemu, yeye na mwenzake kuwa sehemu ya vijana ambao watakwenda kutengeneza nyimbo kwa ajili ya zile beats zetu za mdundo wa taifa. Hawa vijana wawili. Kwa hiyo tutawapongeza sana.
Thank you.